Maafisa wa Marekani na Urusi wanakutana nchini Saudi Arabia huku Rais Donald Trump wa Marekani akiendelea kushinikiza kumalizika kwa haraka kwa vita nchini Ukraine. Mjumbe maalum wa Rais Trump Steve Witkoff amesema anaimani kuwa wanaweza kupiga hatua kubwa na za kweli. Marekani inataka kumalizika kwa vita katika Bahari Nyeusi, ikipendekeza hatua ya wiki iliyopita wakati ambapo Rais Vladymr Putin wa Urusi alisema ataamuru kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati kwa siku 30. Jumapili usiku, ujumbe wa Marekani ulifanya mazungumzo na wenzao wa Ukraine mjini Riyadh, ambayo Kiev imeyataja kuwa mazungumzo yenye tija. Nchini Ukraine kwenyewe mashambulizi ya anga ya Urusi bado yanaendelea. Mwandishi wetu wa usalama Frank Gardner ambaye yupo mjini Riyadh anaelezea kile kinachotarajiwa katika mazungumzo hayo.
I think expectations are having to be dialed back a bit.
Nadhani matarajio yanabidi yarejeshwe nyuma kidogo.
It's not going to be a full comprehensive 30-day ceasefire, which the Ukrainians have agreed to, the Americans have agreed to, but the Russians haven't.
Haitakuwa suluhu kamili na ya kina ya siku 30 ambayo Ukraine imekubali, Marekani imekubali, lakini Urusi hawajafanya hivyo.
Instead, what they're focusing on now, a short distance away from here, behind the Bougainvillea clad walls of the Ritz-Carlton Hotel, is the technical details of a Black Sea deal.
Badala yake, wanachokizingatia kwa sasa, umbali mfupi tu kutoka hapa katika hoteli ya Ritz-Carlton, ni maelezo muhimu kuhusiana na makubaliano ya Bahari Nyeusi. Kwa hivyo nafikiri litajadiliwa kwa upana leo hii.
So I think it's a fairly limited aim today.
Marekani inaamini kwamba hilo linaweza kufikiwa, na iwapo litafanikiwa, mengine yatafuata kama vile usitishaji vita kamili ili kulinda miundombinu ya nishati, maghala ya mafuta na vitu vingine kama hivyo, na hatimaye kusitisha mapigano ya ardhini.
The Americans are saying, well, if we can at least achieve that, then we can build on that to have a full ceasefire that protects energy infrastructure, oil depots, things like that, and eventually stop the fighting on land.
Sasa ili kufahamu zaidi kuhusu mazungumzo haya naungana naye mchambuzi Ibrahim Rabi akiwa katika studio zetu Dar es Salaam, Tanzania. Rabi, tuanze kwanza na swali ambalo wengi wanajiuliza, ni kwa nini mazungumzo haya ya kupatanisha ama mazungumzo ya amani yanaonekana sana kufanywa na mataifa ya Qatar na vile vile Saudi Arabia?
Nashukuru Bwana Ron. Hii inatokana na hizi nchi kuamua kuto kufungamana na upande wowote. Ukiwatazama Saudi Arabia kwanza, tangu kuanza kwa vita walikwepa sana kwenye masuala ya kuweka vikwazo mfano kwa Urusi, lakini waliendeleza ushirikiano wao na Urusi. Hata Saudia ilikuwa ikinunua mafuta ya Urusi, yale crude oil walikuwa wakichukua yenye punguzo. Lakini ukiangalia Qatar pia na wao ni wale wale, licha ya kuwa ni washirika wa Magharibi, lakini hawakuweka kabisa vikwazo kwa Urusi. Kwa hiyo walikuwa wameacha milango iwe wazi kwa pande zote. Kwa hiyo hawa ni washirika wanaoaminika kwa pande zote mbili. Maanake ukiniuliza kuwa kama yasingefanyika Qatar au Saudi Arabia, nchi gani nyingine ambayo Urusi angekubali kushiriki? Labda ingekuwa Uturuki, kwa sababu na Uturuki licha ya kuwa ni mshirika wa NATO, lakini Uturuki haikufuata nyayo za washirika wa Magharibi ambao walichukua kwa Urusi. Kwa hiyo Qatar, Saudia wanakuwa na ile haki au wana ile hadhi ya kusimamia haya mazungumzo kwa sababu wao hawakuwa wamechagua upande kwenye huu mgogoro.
Na katika mazungumzo haya yanayoendelea kwa sasa, Rabi, eneo la Bahari Nyeusi au Black Sea linatajwa sana. Sasa wengi wanajiuliza lina umuhimu kiasi gani na ni nani analidhibiti eneo hilo kwa sasa?
Black Sea inakuwa ni eneo muhimu hasa la kimkakati kwa upande kwa Ukraine, hasa kwa kusafirisha nafaka. Ukraine anaendesha uchumi wake kwa kiwango kikubwa kwa sababu ya nafaka. Sasa na mlango mkubwa wa kumpeleka duniani unapita kwenye Bahari Nyeusi ambao unaenda kuunganisha mpaka Uturuki na kuja kuconnect pale Bosphorus ambayo ina connect Mediterranean. Kwa hiyo imekuwa ni njia kuu ya Ukraine kuitumia. Awali Urusi mwanzo wa vita alikuwa analimiliki Bahari Nyeusi yote na akazuia kabisa meli kwa kipindi kile kwenye mazungumzo ya kusafirisha nafaka. Lakini wakati Ulaya na Magharibi walivyoingiza sana silaha kwa Ukraine, Urusi alijitoa kuanzia kwenye kisiwa cha Snake akasogea mpaka karibu Crimea. Lakini Ukraine alivyopewa mifumo ile ya HIMARS ambayo ilikuwa ina uwezo wa kwenda zaidi ya kilomita 75, Urusi aliondoa meli zake nyingi hapa mpaka akazizungusha upande wa pili kule Sevastopol. Kwa hiyo kiasi kikubwa Bahari Nyeusi ikawa inamilikiwa na Ukraine kwa kiwango kikubwa. Sasa shida ni kuwa usafirishaji wa nafaka za Ukraine kwenye Bahari Nyeusi unakutana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Urusi. Sasa unaweza kusema kuwa Bahari Nyeusi kwa sasa, njia za Bahari Nyeusi kiasi kikubwa Ukraine anazitumia kusafirisha nafaka, lakini hazina usalama.
Na wakati mazungumzo haya yakiendelea, Rabi, Urusi imeshambulia hospitali moja na nyumba kadhaa huko Ukraine. Hii inaweza ikatafsiriwa vipi?
Nadhani ni mashambulizi ya pande zote mbili, kwa sababu hata Ukraine pia alifanya mashambulizi hayo. Hili la kushambulia hospitali, nyumba, Nadhani ndio watalijadili upya huko, kwa sababu katika yale makubaliano ambayo Urusi hakuwapa kile walitaka, kwa sababu ukisikia mazungumzo ya Trump na mazungumzo ya Zelensky ya awali walitaka usitishaji kamili wa siku 30, lakini Urusi alivyokuja kutoa hakuwapa vile, ni kama aliwapa asilimia 30 ya kile walichokitaka. Sasa hila mashambulizi haya hayapo katika yale makubaliano. Makubaliano aliyokubali Urusi ni sehemu muhimu za nishati, gesi, umeme, ndio hapo tutastopisha, lakini tunaweza tukaendelea na vita kwenye mstari wa mbele, tunaweza tukaendelea mengine. Sasa hili la kushambulia hospitali, hii ni kadhia nyingine ambayo inaweza ikajadiliwa kivingine, lakini haipo katika yale makubaliano kuwa usishambulie hapa. Lakini hii inaingia moja kwa moja kwenye yale makubaliano ya mkataba wa Rome kuwa huwezi kupiga shule, huwezi kupiga viwanja, huwezi kupiga hospitali, huwezi kupiga halaiki. Kwa hiyo hii inaingia kwenye hiyo sehemu.
Shukran sana Ibrahim Rabi kwa tathmini hiyo ya kina, na mahojiano hayo na Ibrahim Rabi yanahitimisha taarifa yetu kuu usiku huu.